Naam, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kujifunza kitu kingine tena. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kumblock mtu ambaye anakutafuta kupitia message ama kukupigia simu. So utamblock na hato kupata kabisa, na wewe hata notification zake ama taarifa yake hautoiona, na yeye hato kupata kabisa, iwe kwa message, iwe kwa kupigia, yani hatapo kupigia namba itakuwa inasema kwamba namba unayoipiga haipatikani kwa sasa ama inatumika kwa sasa, hasa haipatikani kwa sasa. So hii ni mfumo bora kabisa kwa wale ambao wana smartphone, na ndio maana nimetoa hapa YouTube. Nilikuwa najua kabisa kwamba wenye smartphone watanipata vizuri kabisa. Sasa kama kawaida tena, mimi naitwa Sauti ya Sifa, channel inaitwa Teacher Sauti ya Sifa. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia channel hii hapa nzuri kabisa. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza subscribe. Tuende tukajifunze jinsi ya kumblock mtu asiweze kutupata kwa message ama kwa mawasiliano, ni kumaanisha kwa kukupigia. Naam, karibu tena katika kio changu cha simu. Leo nilikuwa nimekuja kufundisha jinsi ya kumblock mtu haiza akikutumia message zisifike kwako, kule zitaandika no sent, lakini pia akikupigia usipatikane kabisa. Wewe ambaye una simu ya smartphone, so vitu hivi hapo ni rahisi sana na utavifanya kupitia simu yako hiyo hiyo ya mkononi. Kitu cha kwanza kabisa, ili uweze kufanya mifumo hii hapo, ni lazima kama mtu unataka kumzuia kupata ama akikupigia simu iseme kwamba namba unaipigia haipatikani kwa sasa ama inatumika kwa sasa, basi ni lazima uende kwenye neno moja ambalo limeandikwa phone ama alama kama hii unayoiona, sehemu ya kujaza vocha ama sehemu ambayo zinapatikana namba zako nyingi ama miss call zako. Ukishafungua hapo, so utaona namba zako, utaona lakini pia miss call yeah. Lakini pia utaona zile wasiliana wako ambao mnawasiliana sana. Yes. Sasa wewe baada ya kufika hapa juu kabisa huku utakuta vidoti vitatu. Hivi vidoti vitatu so ukivibonyeza kama hivi vitakupa maneno mawili. Wewe utaenda pale kuna settings. Settings. So ngoja niweke Kiingereza hapa.
Tony Records.
Ramso on the track.
Ndindilila, ndindilila, ndindilile, amenilinda, amenilinda, amenilinda. Ndindilila, ndindilila, ndindilile, amenilinda, amenilinda, amenilinda. Makuzi yangu nimekuwa kwa mashaka shaka, sijamwona baba, nina mama, licha ya upendo huu wa mama, oh, wa mama. Ni kama ndoto, ila si ndoto, maana sikutegemea.
Sasa baada ya kuweka Kiingereza ama baada ya kuweka lugha ya English, so nikibonyeza hapa wananipa maneno mawili, moja ikiwa imeandikwa call history, lakini pia lingine limeandikwa setting. Wote ingia hapo kuna setting tab. Ukishaingia hapo katika setting, so mfumo utakaofuata ni huu hapa. Cha kwanza kabisa kuna neno moja limeandikwa display option, la pili limeandikwa quick responses, la tatu limeandikwa calling account, la nne limeandikwa call blocking, la tano limeandikwa voice email, la sita limeandikwa accessibility, la saba limeandikwa promoters for call connection. Wewe utaenda kwenye neno moja ambalo limeandikwa call blocking, call blocking utabonyeza. Ukishabonyeza neno call blocking, so utakutana na maneno kama haya hapa, wameandika you can no one, you can known, yes, you can you lock knowing, sawa.
Lakini pia chini wameandika you want receive call au text from blocked. Alafu hapa chini umeandika namba. Sasa wewe cha kufanya ili mtu anapokupigia simu usipatikane, utakwenda katika neno moja ambalo limeandikwa add a number, ambalo ndo ili nakusontea na kidole hapa. Ukishabonyeza hapo, so watakupa namba ama watataka uweke namba. Hapa imeandikwa block call and text form. Yes, yani maana yake kwamba weka maandishi ama fomu ambayo unahitaji mtu huyu akikupigia simu imkatae. We sasa utabonyeza hapo kwenye hiyo phone number hapa, alafu zeni utaweka namba ya huyo mtu ambaye utaki akupate. Kwa mfano kama nitaweka 0757 73 64 98. Kumbuka kwamba hii ndo namba ya mtumiwa ama namba ya mtu ambaye utaki akupate kupitia simu yako, utablock. Ukisha block basi baada ya kuweka namba kwa block, utaona namba hiyo imewekwa kwenye orodha ambayo ndo hii hapa. Umeona orodha hii? Alafu zeni baada ya hapo utawasha na hii huku juu. Ukishawasha hapo basi mtu huyo atakuwa akikupigia simu hatakuwa hakupati kabisa, labda kwa message. Na kama kwa message basi utawezaje pia kuzuia mtu message zake zisifike kwako ama usizione ama yani notification yoyote isikufikie? So cha kufanya wewe utakwenda katika box la message. Kumbuka hapo tumeshazuia mtu akitupigia hasitupate kabisa. Utakwenda katika box la message, sawa? Ukishakwenda katika box la message utakutana na mtu ambaye ama utakutana na chatting ambazo ni chat nazo sana. Sasa mfano kama mimi hapa takutana na chati hizi hapa, tachagua chati moja ambayo isiwe inanifikia, yani au akituma message kule message hazinifikii na zinaandika no send. Sasa tachagua message moja, taibonyeza kwa kugandisha hivi. Nikishaibonyeza hivyo kwa kugandisha juu hapa ataniletea option tatu. Kuna e ya kuficha, lakini pia kuna e ya kufuta hiyo message, lakini pia kuna aka kaduara ka mstari, aka kaduara ambako kana mstari, maana yake ni kublock hiyo namba ama hizo chatting. Tap. Umeona? Ukishabonyeza tu hapo nakwambia block and report spam. Yani una block lakini pia una report hii namba. Kwa hiyo message hazito kufikia, lakini kule akituma message pia hazito kufikia wewe, hata taarifa hautoipata. Kwa hiyo utabonyeza okay tap. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, mtu nimeshamblock kama hivyo, nawezaje kufuta hiyo block? Sasa kama unataka kufuta block ya mtu, yes, utafanya hivi. Unataka kufuta hiyo block ambayo mtu ulikuwa umemblock, lakini sasa kakulalamikia sana, ama kuna kitu kimetokea, unataka sasa umwachie akupigie simu. Utabonyeza pia pale pale kuna sanduku la simu. Ukishabonyeza kuna sanduku la simu, utakwenda kwenye hii wanasema wanaita kwamba wanaita vidoti vitatu, utavibonyeza. Ukishavibonyeza utaenda kuna setting. Ukishaenda kuna setting, utaenda pale pale kwenye neno ambalo limeandikwa call blocking, utalibonyeza. Ukishalibonyeza utakutana na namba ambazo umeziblock. Hapa kuna namba mbili ambazo nimeziblock. Hizi namba moja nimeblock kule kwenye message, moja nimeiblokia hapa hapa. Wewe sasa utabonyeza hizi extra. Ukishabonyeza X wanakuambia uniblock, yani maana yake toa block, tap, utatoa. Ukibonyeza tena message hapa wanakuambia uniblock, uta uniblock. Ukishabonyeza na hivyo utazima na haka kadude tap. Ukishazima basi wewe utakuwa umetoa block zote kule kwenye message mpaka hapa katika call hii hapa. Asante sana kwa kuangalia video mpaka hapa. Yeah, huo ni moja kati ya ufundi mchache sana ambao nimeuonesha hapo kupitia channel pendwa kabisa hii hapa. So napenda uendelee kufuatilia channel hii hapa, lakini pia nakushukuru sana kwa kuendelea kunisapoti ili mimi kuendelea kutoa video. So kama kawaida nikimalizaga kukufundisha mafunzo yangu hapa na kuaga sina la ziada. Kwa hiyo tutaonana tena wakati mwingine. Jina langu naitwa Sauti ya Sifa, unaweza kuniita Teacher ama Teacher Sauti ya Sifa. Bye.